Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu mpendwa msikilizaji, nawe mwanabiblia mwenzangu, endelee kuungana nami Padre Josephat tunaposoma na kutafakari maandiko matakatifu kwa mwaka mzima, na leo tukiwa katika siku ya 194 ya utaratibu wetu wa kusoma Biblia Takatifu tangu kitabu cha Mwanzo hadi kitabu kile cha Ufunuo. Mpendwa msikilizaji, tunaendelea kusoma katika kitabu cha Nabii Isaya. Leo tutasoma sura ya 5 na ya 6 kitabu cha Tobiti. Tutaendelea kusoma sura ya 5 na ya 6 na hali kadhalika kitabu cha Mithali tunaendelea sura ya 10. Leo tutasoma aya ya kwanza hadi ya 4. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, nipende kukaribisha na hali kadhalika nikualike kuweza kujiunga ili uweze kusikiliza neno la Mungu kila siku na kufuatilia mpangilio ambao unaweza kupakua hapo chini ya video description hapo YouTube. Hali kadhalika maandiko matakatifu tunayasoma katika Biblia Takatifu toleo la Iringa, toleo la Kikatoliki. Tumwalike Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja nasi muda na wakati kama huu, afungue masikio yetu na mioyo yetu tusikie ujumbe wake siku ya leo. Uje Roho Mtakatifu, uzenye nyoo za umini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za umini wako ukiwaletea mwanga Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 5. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake. Akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake. Akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, na ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani yaliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Bali litamea mbigili na miiba, nami nitaamuru mawingu yasinye mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba, na kuweka shamba karibu na shamba, hata hapana nafasi tena, nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi. Bwana wa majeshi asema, katika malisho yangu hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa, naam, majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu. Kwa maana shamba la mizabibu la eka 10 litatoa bathi moja tu, na omeri ya mbegu itatoa efa tu. Ole wao wamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane, mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Na kinubi na zeze na matari na filimbi na mvinyo zote ziko katika karamu zao, lakini hawaiangalii kazi ya Bwana wala kuyafikiri matendo ya mikono yake. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao wanaona kiu sana. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao. Naye pia furahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo, na mtu mnyonge hainamishwa, na mtu mkubwa amedhilika, na macho yao walioinuka hunyenyekezwa. Bali Bwana wa majeshi ametukuzwa katika hukumu, na Mungu aliye mtakatifu ametakaswa katika haki. Ndipo mwana-kondoo watakapolisha kama katika malisho yao wenyewe, na mahali pao waliowanda palipoachwa ukiwa, wageni watakula. Ole wao wavutao uovu kwa kamba za ubatili, na dhambi kama kwa kamba za gari. Wasema, na afanye haraka aimize kazi yake tupate kuiona, na alikaribie shauri lake aliye mtakatifu wa Israeli tupate kuliona. Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema, na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru, na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu, na utamu badala ya uchungu. Ole wao walio wenye hekima katika macho yao wenyewe, na wenye busara katika fikra zao wenyewe. Ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu, watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo, wampao haki mwenye uovu ili wapewe ijara, na kumwondolea mwenye haki haki yake. Kwa hiyo kama vile mwali wa moto uteketezavyo mabua makavu, na kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto, kadhalika shina lao litakuwa kama ubovu, na ua lao litapeperushwa juu kama mavumbi, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wa majeshi na kulidharau neno lake aliye mtakatifu wa Israeli. Kwa sababu hiyo hasira ya Bwana imewaka juu ya watu wake, naye amenyosha mkono wake juu yao, akawapiga, navyo vilima vilitetemeka, na mizoga yao ilikuwa kama takataka katika njia kuu. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyoshwa hata sasa. Naye atawatwekea bendera mataifa toka mbali, naye atawapigia miunzi tokea mwisho wa nchi. Atazama, watakuja mbio mbio upesi sana. Miongoni mwao hakuna achokaye wala kukwaa, hakuna asinziaye wala kulala usingizi, wala mshipi wa viuno vyao hautalegea, wala ukanda wa viatu vyao hautakatika. Mishale yao ni mikali na pindi zao zote zimepindika. Kwato za farasi zao zitahesabika kama gumegume, na gurudumu zao kama kisulisuli. Ngurumo yao itakuwa kama ya simba, watanguruma kama wanasimba. Naam, watanguruma na kukamata mateka, na kuyachukua na kwenda zao salama, wala hakuna mtu atakayeokoka. Nao watanguruma juu yao siku hiyo kama ngurumo ya bahari, na mtu akiitazama nchi ataona giza na dhiki, nayo nuru imetiwa giza katika mawingu yake. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, na nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limegusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Ndipo nilipouliza, E Bwana, hata lini? Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa haina wenyeji, na nyumba zitakapokuwa hazina watu, na nchi itakapokuwa ganjo kabisa, hata Bwana atakapohamisha watu waende mbali sana, na maame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi, na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, italiwa hii nayo, kama mvinje na kama mwaloni, ambao shina lake limebaki ingawa imekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake.
Kitabu cha Tobiti sura ya 5. Basi Tobia akajibu akamwambia, Baba, nitatenda yote ulioniagiza, lakini niwezeje kuipokea ile fedha nami simfahamu yule? Basi alimpa ile hati akamwambia, kajitafutie mtu atakayefuatana nawe, nami nitampa mshahara wake, nikali hai bado, kisha uende ukaipokee ile fedha. Ikawa alipokwenda kutafuta mtu, alikutana na Rafaeli, naye yu malaika. Walakini yeye hana habari, akamwambia, Je, waweza kufuatana nami mpaka Rage, mji wa Umedi, na mahali wapajua sawasawa? Malaika akamwambia, mimi nitakwenda nawe, nami naijua sana njia, hata nimekaribishwa kwake ndugu yetu Gabaeli. Basi Tobia akamwambia, haya, ningoje kwanza hata nikamwambie baba yangu. Akamwambia, nenda basi, usikawie. Basi akaingia akamwambia baba yake, tazama, nimemwona mtu atakayekwenda pamoja nami. Akamjibu, kamwite aje kwangu, nimfahamu yu wa kabila gani, na kama yu mtu mwaminifu afaye kwenda nawe. Akamwita naye akaja, wakasalimiana. Tobiti akamwambia, ndugu, unijulishe kabila yako na jamaa yako. Akamwambia, je, watafuta kabila na jamaa au mtu wa mshahara kwenda na mwanao? Tobiti akamwambia, ndugu, nina haja kujua jamaa yako na jina lako. Basi akasema, mimi ni Azaria mwana wake Anania, mkuu ni wa ndugu zako. Tobiti akamwambia, ndugu, karibu, usinikasirikie kwa sababu nalitafuta habari za kabila yako na jamaa yako, maana ndiwe uliye ndugu yangu wa ukoo mwema mzuri. Kweli naliwafahamu Anania na Yonathani mwana wa Shemaya mkuu, tulipokuwa tukienda wote Yerusalemu ili kuabudu. Tulikuwa tukitoa uzaliwa wa kwanza na zaka za mazao yetu, wala hao hawakupotoka kwa kulifuatisha kosa la ndugu zetu. Ndugu yangu, wewe u mtu wa ukoo mstaifu. Lakini sasa uniambie, nikupe mshahara gani? Je, shilingi kutwa na riziki yako kama apatavyo mwanangu? Tena mkirudi salama nitatoa faida zaidi ya mshahara wako. Wakapatana. Akamwambia Tobia akajiweke tayari kwa safari, naye Mungu akujalieni safari njema. Naye mwanaye alipokwisha kuyaweka tayari mahitaji yake ya safari, baba yake akamwambia, nenda na mtu huyu, na Mungu akae mbinguni ataifanikisha safari yenu, na malaika wake afuatane nanyi. Hivyo wakaondoka wote wawili, na mbwa wa yule kijana akafuatana nao. Bali Ana mama yake akalia akamwambia Tobiti, mbona mwemsafirisha mtoto wetu? Si fimbo yetu ya mkononi kwa kuingia na kutoka mbele yetu. Usifanye choyo kutaka kuongeza fedha juu ya fedha, bali na iwe kama kifusi kuliko mtoto wetu. Kwa maana kadiri Bwana alivyotupa kuishi ndivyo itutoshavyo. Tobiti akamjibu, mwenzangu, usijisumbue, yeye atarudi salama na macho yako yatamwona. Kwa maana malaika mwema atafuatana naye na safari yake itafanikiwa, naye atarudi salama salmini. Kitabu cha Tobiti sura ya 6. Basi akaacha kulia. Hata walipokuwa wakisafiri, walifika jioni kwenye mto Tigri, wakatua huko. Yule kijana akatelemka mtoni ili kuoga, kumbe samaki akaruka kutoka mtoni akitaka kummeza yule kijana. Malaika akamwambia, mkamate yule samaki. Yule kijana akamkamata samaki akamkokota katika nchi kavu. Malaika akamwambia, sasa mpasue samaki huyu, ukachukue moyo na ini na nyongo, ukaviweke salama. Yule kijana akafanya kama malaika alivyomwagiza. Tena wakamuoka samaki wakamla. Asubuhi wakaenda zao wote wawili mpaka waukaribie Ekbatana. Yule kijana akamuuliza malaika, ndugu yangu Azaria, vya nini hivi moyo na ini na nyongo vya samaki? Akamwambia, kwa habari ya moyo na ini, ikiwa jini au upepo mbaya anamsumbua mtu, yatupasa kumfukizia moshi wa vitu hivi, akiwa ni mwanaume au mwanamke, naye hataudhika tena. Na kwa habari ya nyongo, yafaa kumpaka mtu mwenye vyamba vyeupe katika macho, naye atapona. Ndipo walipoukaribia mji, malaika alimwambia yule kijana, ndugu yangu, leo tutatua kwa Ragueli aliye jamaa yako, naye ana binti yake pekee jina lake Sara. Huenda nikuposee ili aolewe naye, kwa maana haki ya kumwoa ina wewe, kwa kuwa wewe peke yako u wa jamaa yake. Na huyu mwanamwali ni mzuri mwenye busara. Basi sasa unisikilize, nami nitasema na baba yake. Hata tutakaporudi kutoka Rage tutafanya harusi. Kwa maana najua ya kwamba Ragueli hawezi kumwoza kwa mwingine kama iamuruvyo Torati ya Musa, ila itampasa kufa, kwa sababu ni haki yako kupokea urithi huu kuliko mtu mwingine wote. Kisha yule kijana akamjibu malaika, ndugu yangu Azaria, mimi nimesikia ya kama mwanamwali huyu ameolewa na wanaume 7 na wote wameangamia katika chumba cha harusi. Nami ni mwana pekee wa baba yangu, nami naogopa nisije nikaingia nikafa kama wale walionitangulia. Maana jini ampenda, ambaye hamdhuru mtu ila wale wamkaribiao. Na sasa naogopa nisije nikafa nikaleta maisha ya baba yangu na mama yangu kaburini kwa huzuni kwa ajili yangu, wala hawana mwana mwingine wa kuwazika. Malaika akamwambia, je, huyakumbuki mausia aliyokuhusia baba yako, ya kama uchukue mke wa jamaa yako? Na sasa ndugu yangu unisikilize, madhali ya pasa awe mke wako, wala usimjali yule jini, kwa maana hata usiku huyu huyu ataozwa kuwa mke wako. Huku ukiingia katika chumba cha harusi, utatoa majivu ya ubani, na juu yake utatia vipande vya moyo na ini vya samaki, nawe utafukiza moshi wake. Basi yule jini ataisikia harufu yake na kukimbia, wala hatakuja tena kamwe. Lakini utakapomkaribia mkeo, ondokeni wote wawili na kumlilia Mungu mwenye rehema, naye atawaokoa na kuwarehemuni. Nawe usiogope, kwa sababu umewekewa huyu tangu mwanzo. Nawe utamwokoa, naye atafuatana nawe. Tena naona ya kuwa atakuzalia watoto. Basi alipoyasikia hayo, Tobia alimpenda, hata na roho yake ikaambatana naye kabisa. Kitabu cha Mithali sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 4. Mithali za Sulemani. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina za uovu hazifaidi kitu, bali haki huokoa na mauti. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, tunapoendelea kusoma maandiko matakatifu, hasa tunaposoma vitabu hivi katika kipindi hiki ambacho taifa la Israeli liko uhamishoni na Nabii Isaya anaeleza unabii wake katika nyakati hizi. Leo kidogo tuitazame sura hiyo ya 6 ya kitabu hichi cha Nabii Isaya. Katika sura hii ya 6 tunasikia mambo ambayo tunayafanya hasa katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, yani adhimisho la misa. Mpendwa msikilizaji, katika sura ya 6 tunasikia mwito wa Isaya. Isaya anapoitwa kwa mara ya kwanza, tunaambiwa ilikuwa ni wakati wa utawala wa mfalme Uzia. Anaeleza jinsi alivyomwona Mungu, alivyomwona Yesu, na kadiri ya mababa wa kanisa nasema Isaya alimuona Kristo na malaika wakimzunguka. Isaya anapata mafunuo ya mbingu. Mpendwa msikilizaji, tunapoingia katika ibada takatifu ya misa, tunaelewa kabisa ndani ya misa ni makanisa haya matatu au makundi haya matatu tunakutana pamoja katika adhimisho takatifu la misa. Wale watoharani au wale wanaoteseka, kanisa la washindi wale walioko mbinguni, na kanisa la wasafiri, yani sisi ambao bado tunasafiri hapa ulimwenguni. Lakini misa kuna malaika pale alipo mfalme, basi na jopo lake lote wapo hapo. Ni kama katika ulimwengu wa kawaida, hatuwezi kuwa na msafara wa rais au rais ambaye anatembea mwenyewe pasipokuwa na msafara wake. Kwa hiyo kila unapoingia katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, tazame uhalisia huo, ukumbuke jambo hilo linalotendeka kwamba
Kama tungalikuwa na macho au tungelifumbuliwa macho na kuona kinachotendeka, hakika tungeona kwamba kanisa limejaa, kuna jamu. Mtakatifu Padre Pio anasema kama tungalifahamu thamani ya sadaka ya misa takatifu tungalihitaji matraffic kwa ajili ya kucontrol jamu au control watu ambao watakuwa wengi wakigombania kuingia katika misa. Basi ndivyo ilivyo. Na Isaya hapa nabii anaona utukufu wa Mungu na jinsi ambavyo malaika wakimwabudu. Na hao malaika tunaambiwa wamejifunika na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, wamefunika nyuso zao, wamefunika miguu yao. Mungu ni mtakatifu, hatuwezi kumkaribia hivyo. Ni yeye mwenyewe ameshuka na kuja karibu karibu nasi, lakini ukuu wake, ukubwa wake. Malaika hawa tunaambiwa wanasali au wanaitana wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Sala hiyo kila tunapo karibia kabisa kuingia katika kiini cha misa, yani sadaka ile ya Ekaristi Takatifu, tunaalikwa na kuhani katika utangulizi kwamba tujiunge na malaika. Nasikia mwaliko huo. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, tunaimba utenzi wa utukufu wako tukisema. Tunajiunga na wimbo wa malaika kila tunapoingia, tunashirikishwa yale malaika wanayofanya mbinguni, na sasa na sisi tunawaiga wao wanaotamka na kusali mtakatifu, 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 na sisi tunaalikwa. Na utangulizi unasema tujiunge nao, wimbo wao wa malaika, na sisi tunashirikishwa kuimba wimbo ule wa malaika tunapokaribia kabisa kuingia katika adhimisho hili au sehemu ya pili ya liturujia ya Ekaristi Takatifu. Lakini Isaya anasema nilipoona haya, anatambua kabisa kwamba sistahili kuwepo hapa. Anatambua hali yake dhaifu, anatambua hali yake nyonge. Na tunaambiwa Isaya anasema, ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, macho yangu yamemwona Bwana Mfalme, Bwana wa majeshi. Anatambua kwamba sistahili kuwepo hapa. Mara baada ya kuimba mtakatifu mtakatifu pale kanisani, tunachukua ishara ya unyenyekevu, tunapiga goti, tunajiona ni tusiostahili, tunakuja kwa unyenyekevu mbele ya Mungu katika tukio hili kubwa la Mungu kushuka katika maumbo haya ya mkate na divai. Tunachukua hiyo hatua ya kuanguka magotini, kunyenyekea, kujiona kwamba hatustahili kuwepo mahali hapo, tumestahilishwa tu kuingia mahali hapo. Ndio maana misa ni heaven on earth, eh? Ni mbingu ambayo imeletwa hapo ulimwenguni. Kwa hiyo kama Isaya hatustahili, na ndio maana tangu mwanzo kabisa mwa sadaka ya misa tunaanza na toba, sala ya kuungama, kujua kabisa kwamba tumestahilishwa kusimama. Kuhani na yenyewe anasema kabisa katika sala ile ya Ekaristi Takatifu, kwa kuwa umenistahilisha kuwepo hapa. Hatustahili, lakini Mungu ametustahilisha. Kwa hiyo tunamuomba toba, na tunasikia hapo malaika anachukua kaa la moto na anaenda kumwekea, anamgusa katika kinywa chake. Anasema, tazama, hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Soma katika mababa wa kanisa wanasema tangu mwanzo walitafsiri sehemu hii kwa kama vile Isaya alivyoguswa na kaa la moto akatakaswa, ndivyo ambavyo na sisi tunaguswa sio tena na kaa la moto, lakini tunaguswa na Yesu mwenyewe katika Ekaristi Takatifu. Tunatakaswa, tunapewa tena nguvu mpya, tunapewa tena neema nyingine ya kwenda kukabiliana na kile ambacho Mungu anatuita. Ndio maana mara baada ya Isaya kuitwa anasikia sauti anasema, ni mtume nani? Ni nani atakaye kwenda? Na Isaya anajibu anasema, mimi hapa, nitume Bwana. Mpendwa msikilizaji, mara baada ya kukomunika unasikia kuhani anatuaga au anakuaga pale mwishoni, anasema Nendeni na amani, au nendeni mkatangaze yale mliosikia. Au misa imekwisha sasa mnatumwa. Tunaitika kama Nabii Isaya alivyoitika. Ni kweli hatustahili. Petro mwenyewe alipoitwa alijiona asistahili, anamwambia Yesu mara baada ya kupata samaki wale wengi, anamwambia ondoka kwangu, mimi ni mdhambi. Anamwambia Petro, njoo, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Dhambi zako zisikuzuie, karibia, njoo, nitakuimarisha, nifuate, niamini. Kadiri tunaposogea na Mungu, tunaposogea karibu na Mungu, tunasogea karibu na mwanga. Na tunaposogea karibu na mwanga, mwanga unapotumulika, daima tutajiona, tutaona hali yetu ya ndani, tutajiona kweli tusiostahili. Lakini tunapokuwa mbali na mwanga, tutajiona tunaostahili, tutajiona tuna haja, tuna haki, tuna sababu ya kuomba toba, sababu ya kuungama, sababu ya kukaribia kwa Mungu. Lakini kadiri unavyosogea karibu na Mungu, ndivyo unavyotambua utakatifu wa Mungu na jinsi ambavyo nilivyo mbali, nilivyo mchafu ambaye anahitaji utakaso kutoka kwake. Kwa hiyo ni somo zuri ambalo linatufanya tuitazame sadaka takatifu ya misa. Tunapotazama somo kitabu cha Tobiti leo tunaona Tobiti anapomtuma mtoto wake huyu kwenda kufuata fedha kwa Ragueli, anapata usaidizi, anapata mtu wa kwenda na mtoto wake, na sio mwingine ni malaika Rafaeli. Rafaeli maana yake Mungu anayeponya, dawa ya Mungu, ambaye anaambatana na mtoto wake huyu. Na tunaona hadithi hii au historia hii, simulizi hili, jinsi ambavyo mambo yote Mungu anapoyaratibisha kwa viumbe hawa malaika wake, ambao Mungu amempatia kila mmoja malaika wake. Tangu siku ulipozaliwa, Mungu alikupatia malaika wako ambaye ni rafiki yako, ambaye amewekwa kwa sababu ya thamani ya roho yako ulionayo. Ni jukumu letu kumsikiliza au kutokumsikiliza. Ni jukumu letu kukimbilia msaada wake, kumwomba malaika mlinzi wetu. Na wengine kadiri ya utume wao wanapewa malaika zaidi ya mmoja, kama kuhani, labda kiongozi, kadiri ya utume wako. Mungu anatupenda hivyo, anakupenda hivyo. Mara ya mwisho kusali kwa malaika mlinzi wako ni lini? Hata ile sala fupi tunayosali ya kumwomba malaika mlinzi wetu, kutengeneza uhusiano, kumwambia malaika wangu nitangulie, malaika wangu nilinde, malaika wangu niongoze, malaika wangu nikumbushe. Anatupenda. Ni jukumu letu kurudisha upendo huo kwa kumwomba malaika wetu. Leo tunamkumbuka malaika huyu Rafael, na tunaona nafasi yake katika maisha ya Tobiasi na familia hii ya Tobiti. Mpendwa msikilizaji, katika Mithali, kitabu hichi cha hekima hizi za au busara hizi za Mfalme Sulemani, leo tunasikia katika hiyo aya ya 4 anapotuasa kwamba tufanye kazi kwa bidii. Anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Tenda kwa bidii, tutende kwa bidii, tutapata tukiwa na jitihada, sio tu za kimwili, hata za kiroho. Kuwa na bidii. Haya yote yanahitaji bidii. Hayaji hivi hivi tu, rahisi rahisi tu. Tunahitaji kuweka bidii, kutia bidii, kutia juhudi katika chochote tunachofanya. Kufanya kwa juhudi, naye Mungu atabariki juhudi za mikono yetu. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.